Mgaya. Aliyepotea ni mjukuu wangu ambaye nimemlea mwenyewe toka udogo mpaka kufikia elimu ya form 6 mpaka chuo. Taarifa, upataji wa taarifa, kwa kweli mimi nilikuja kupata taarifa siku ya pili, kama amepotea kama leo, alipotea mchana wanakodai, lakini mimi kwa sababu niko hapa nyumbani nilianza kumtafuta ile saa 2 kasoro usiku, napiga simu hapokei, napiga simu hapokei. Akaja binti huyu nikamuuliza, na leo umetangulia wewe? Akasema. Nikasema mbona John nampigia hapokei? Akasema sijui, mimi nimepita pale nimekuta pana vijana fulani wawili wao nimewacha hapo. Haya, mimi nikaendelea kupiga. Fika saa 3 nikamtafuta huyu binti nikamuuliza, wewe Judy, mbona mpaka saa hizi napiga hapokei? Akanambia ngoja nijaribu nami kupiga. Unaona? Baadaye akanijia, sasa bibi, simpati. Lakini namshukuru Mungu niliendelea kupiga mimi mpaka saa 5 nikawa simpati. Mbona hana kawaida? Hata kama naenda mpirani huwa anapita. Bibi, mimi naenda mpirani. Unaona? Basi fika saa 5 hivi na robo nikampigia mwenyekiti. Mwenyekiti akanipokea simu, mimi ikawa imeisha ya salio. Alipoona akapiga, mama vipi? Nikasema mwenzio bwana John hajaonekana mpaka saa hizi. Akasema John, akasema John huyu unayemfahamu? Nikasema hajaonekana. Mama, mbona usiku sana? Nikamwambia hivi, ndio maana nimekupigia. Akasema mama, bado umekaa mpaka saa hizi? Nikasema ndio. Kwani imekuwaje? Nikasema mimi napiga tu naona apokee. Sasa sielewi.
Mawake kidogo.
Akasema hapana, kama kuna shida ngoja basi nimtafute polisi kata nimpigie kama kuna taarifa yoyote. Akapiga akanijibu, amesema hakuna taarifa. Sio akampigia nani, akasema hakuna taarifa. Akasema mama, ngoja tulale, kesho ikifika saa ngapi hiyo tunani twende tukaripoti. Nikasema sawa. Kwa hiyo tumelala, kumekucha asubuhi, huyo binti akaja. Nikamuuliza wewe mpaka saa hizi hajapatikana? Akasema mbona taka jana alikuwa haonekani. Nikasema kama mkuniambia, akasema sasa tusikwambie na hizo sukari zako na BP tutakuumiza. Nikasema mfikie mimi nitajuaje sasa? Mimi mwenzenu yule mtoto hajawahi kuchelewa wala kutoka bila kunipa taarifa. Nimepiga mimi mpaka usiku nikampa taarifa na mwenyekiti. Akasema ndio hivyo bibi, hayupo kama mpaka saa hizi hatujui yuko wapi. Sasa mna uchunguzi gani? Akasema tunaenda kuripoti polisi. Nikasema mwendeni. Wakati huyu dada yake asubuhi kajidamuka anapika chai na kitafuno akatoka. Kaenda polisi wakasema jina lake hapa halipo. Akatoka akaenda rufaa. Akatafuta hakumpata. Akarudi akasema bibi, mimi chai nimegawa huko huko. Nimewachia watu wengine lakini huko hayupo, nimetafuta hayupo. Sasa jamani, mpaka saa hizi asitoi taarifa. Huyu ndiye ananiambia mbona simu zenyewe aliacha. Nikasema hata kama hana simu singechukua kwa mtu apige. Bibi anajua mimi mwenyewe shida niliyo nayo. Bibi usinitafute, niko mahala fulani. Akasema ndio hatuelewi kama nanyimwa simu au vipi. Basi nikasema kwani ilikuwaje? Unamuuliza huyu sasa. Baada ya kuwa kumekucha, wamefika huko wamerudi. Akasema bibi, mimi nikiwa kule kwangu nako shida, nilipigiwa simu, Judy, uje hapa uchukue funguo. John hayupo, katoka hapa msana nakuja sasa hivi. Sasa naona mpaka saa hizi haonekani. Uje upokee hizi funguo ufunge na hili banda lake. Akasema mimi siwezi kuja sasa hivi, ngoja nimalize nifunge kabisa. Naona. Kwa hiyo nilivyofunga bibi, mimi nikapita pale nikapewa hizo funguo, kaondoka saa ngapi? Akaniambia toka saa 7:30. Na atuambia kwamba jamani, mniangalizie kibanda, mimi nakuja sasa hivi. Lakini tumeona mpaka saa hizi mimi sijafanya kazi yoyote, wenzangu wote waliondoka, nikabaki mimi na boda.
Lakini ilikuja gari nyeupe. Ile gari nyeupe ilisimama kule ikaita John, John. Walipoita John akaitika, wakamwambia njoo. John akatoka yeye mwenyewe mbio mbio akafika pale. Unaona? Akasema alipofika pale wameongea ongea muda. Walioongea ongea muda pale, John tukaona mlango unafunguliwa, wakasema kwamba, akamwambia kwamba jamani, mnisubiri nakuja sasa hivi. Akawa ameingia kwenye gari. Basi ndio tukio lilivyotokea nilivyoambiwa mimi. Ndio hakuonekana mpaka saa hizi tunapoongea. Wameenda Igumbilo, wameenda Kihesa, mtu huyo tunaambiwa hayupo. Sasa hivi kinachoendelea ni kwenda kuripoti na kuendelea kutafuta porini, kama ni kwenye maji, kama ni kwenye nini, kwa sababu hatujapata uangalizi maalum. Na kituoni jana ndio walipata kibali cha kuweza kuongea na huyo sijui mkuu wa kituo, maana yake toka juzi alikuwa hapatikani. Wakaambiwa juu anaenda, akaandika akasema haya, na sisi tutaendelea kufuatilia kwa jana.
Naitwa Judith Luwago, ni mke wa John. Mimi nilipokea taarifa ilikuwa saa 1, ananiambia niende, nilikuwa nampigia simu yake, nimechat naye mwisho saa 7 na sio kawaida. Kwa hiyo nikawa naona muda ni mrefu umetoka tujawasiliana na sio kawaida yake. Nimemtumia message anijibu, nimepiga simu ajibu. Na mara mwisho nampigia, kumbe hiyo simu alikuwa kaiacha ofisini. Ikawa ipo karibu na mtu ambaye ndo kaenda pale kumwangalia, ikabidi aipokee. Akanambia John hayupo, ametoka toka saa 7 na hajarudi hadi sasa hivi, kama una uwezekano wa kuja uje ufunge. Mimi nashinda nyumbani, nikamwambia basi ngoja nifunge kwanza huku dukani, maana muda ulikuwa umefika, alafu nije niangalie. Nafika pale tumekaa hadi saa 2, nikaona bado hajaja, ikabidi mimi nifunge ofisi nichukue na vitu vyake nirudi nyumbani. Nikafika hapa bibi akawa anamuulizia, maana huwa tunarudi wote. Sasa kwa kuwa alishaniambia nisimwambie kwanza kutokana na hali yake, ikabidi nimfiche kwanza. Ndio tumekaa tumeendelea kumtafuta mpaka imefika asubuhi, tumeona kimya, tumeenda kituoni, tumezunguka, hatujapata chochote. Tumeenda pale ofisini alipokuwa anashinda, tumeelezea, tumeuliza wale majirani zake, wanasema tu alikuwa kuna gari imekuja pale, wameongea naye kapanda, akasema anarudi sio muda, ila hajarudi, ndio mpaka leo hii. Sasa hivi tumeacha, ndio askari wanapeleleza, wamesema wataanza leo kuanza kupeleleza. Na amepotea toka hiyo tarehe 31 saa 7 mchana.